Ujenzi wa uwanja wa kimataifa huko Siaya umekwama licha ya kutiwa sahihi na wakandarasi wiki 2 zilizopita. Wawakilishi wa wadi katika eneo hilo wanasema kuwa ujenzi wa uwanja huo wa michezo sio jambo la dharura kwa kaunti hiyo, na sasa wamekataa kuidhinisha bajeti iliyowasilishwa. Mwandishi wetu Mwalimu Kasimu Adinasi ana taarifa hiyo kutoka Siaya.
Katika eneo hili basi, katika uwanja huu au uga huu wa michezo ambao unapatikana katika mji wa Siaya, ni kama ujenzi wa uga huu utasalia kuwa ndoto au utasalia kuwa kizaazaa baina ya wale wawakilishi wa wadi na vile vile kaunti, serikali ya kaunti ambayo inaongozwa na gavana Cornel Rasanga. Ni wiki 2 tu ambazo zimepita ambapo serikali ikiongozwa na gavana wa eneo hili Cornel Rasanga waliweza kutia sahihi na mwenye kandarasi kutoka nchi ya China ili kwamba uga huu uweze kutengenezwa au uweze kujengwa kuwa katika kiwango cha kimataifa. Lakini hili ni kama halitatendeka sababu fedha ambazo zinastahili kutumika, basi wana wawakilishi wa wadi waliweza kushtumu bajeti mbadala, yani supplementary budget, kuhakikisha kwamba ujenzi wa uga huu umeweza kuendelea.
Legislative equip and the onus is on this house. Governor must be investigated, and I'm calling upon the DPP, the Ethics and Anti-Corruption Commission, the Inspector General, to come and investigate who usually interferes with that which we have approved.
And this guy is so daring, is going on as far as removing, slashing money for health and beefing up his traveling allowance from 8 million to 27 million.
I want to request my brothers, my fellow members, to reject this thing.
The House is called upon to stand up. We must be out to fight.
Ili kwamba fedha ziweze kutumika katika mradi wowote katika eneo gatuzi, basi ni sharti bunge la eneo gatuzi hilo, yani county assembly, ambalo linawakilishwa na wawakilishi wa wadi, lazima waweze kuidhinisha. Pasi yao kuidhinisha, basi mradi huo hauwezi kufanyika, sababu fedha zile ni sharti waweze kutia sahihi, ni sharti wao wenyewe waweze kutoa amri ili kwamba hizo ziweze kutumika.